Sasa tumkaribishe hapa Aidan Mlimila, make mara nyingi akiwa anamuita Mu anasema mathematicians.
Yeye ni best commentator boxing.
Ah, kiboko kabisa. Mtu bingwa kabisa.
Mathematician bwana Bwanduke. Mbie mzee.
Fresh kwema.
Shwari shwari, mambo yanasemaje?
Ah, salama.
Umepiga Adidas.
Adidangwa.
Umekula jumba mwanangu.
Kama kawaida.
Afu hujaniambia na mimi niweke la kwangu.
Ah, bana wewe ndugu yangu.
Kimya kimya.
Simu za kina Nguli. Sijui Nguli alikuwepo wapi weekend.
Mtu wa mwezini.
Mtu wa mwezini.
Bana, inasemekana unaiwahi hiyo inakuacha.
Sawa. Aidan kutokea Julai 29 mwaka 2024.
26.
24. 24 nisikilize Aidan.
Okay, sawa sawa.
Umenielewa sasa?
Sawa.
Mbona unamtangulia?
Nitangulia 26. Pambano la Nassib Ramadhan Pacman dhidi ya Juma Choki viwanja vya Posta.
Posta, yes.
Hatimaye tena ikawa ni Julai 26. Ni kama ilikuwa zimebaki kama siku ngapi hivi zingekuwa inaenda kurandana kuwa sawa sawa, ikawa ni usiku mwingine tena wa vitasa.
Yeah.
Kabla ya kuanza kuangalia mapambano, nilipenda vibe, idea, shughuli kuanza mchana kama ni tamasha na sio kwamba ni usiku fulani, ni tamasha kwamba mtu tangia asubuhi unafika una enjoy mpaka usiku.
Yes, na fikiri pia lengo lilikuwa ni kutoa nafasi kwa mabondia wengi kadiri ambavyo ingewezekana. Ndio maana of course ungesema uende na bouts 10 kama zilivyo, wanaanza saa 12, unaona saa 7 imeisha. So hao wengine watacheza muda gani? Ndio ikaja ile wazo sasa kuwe na kama festival fulani. Lakini kubwa iwe ni yani ni mwaka mzima tumekaa nje. I mean tumepumzika Azam TV kufanya vitasa. So kwenye event yetu ya kwanza ilikuwa lazima ije na taswira tofauti. Yaani tusirudi kama vile kama ambavyo tumezoea kufanya before, kwa maana mnarudi boxing event bout ya kwanza ya mwisho. Iwe ni event, ni siku fulani ambayo watumiaji wetu wa maudhui ya vitasa watasherehekea urejeo wa moja kati ya content ambazo wanazipenda sana za vitasa.
Vitasa.
Kwa hiyo hapo likaja wazo sasa la kufanya kitu kama tamasha fulani, lakini kubwa pia kutoa nafasi kwa mabondia wengi kadiri ambavyo ingewezekana. Of course imefanikiwa. Tumeanza bout ya kwanza saa 8. Wengi waliamini isingewezekana, imewezekana. Saa 12 main event ikaanza. So ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa ni siku nyingine ya ushindi kwa sisi waandaaji, kwa maana Azam Media na watumiaji wetu wa maudhui.
Yes.
Yeah.
Mimi na jambo moja. Yaani ilikuwa nzuri. Of course jambo lilikuwa zuri sana.
Yeah.
Lakini kuna ngumi ya wanangu wale.
Wanao kina nani?
Kati ya winga na beki. Mbona? Unajua zile zimetu surprise. Kwa sababu nilichokitegemea mimi kutoka pale walichokifanya Kaoneka na mzee wa Lumbilumbi
Yeah. Na Manonga.
Mandonga.
Kirumbi rumbi.
ndio nilichokitegemea kingetokea kwa kina Kibwana.
Walikuja kweli, unajua.
Unaelewa bwana?
Yeah.
Lakini mambo yakawa vice versa. Nilichokitegemea kutoka kwa kina Kaoneka kimeenda kitokea kwa kina Kibwana. Walichotokea kutokea kwa kina Kibwana kimeenda kutokea upande wa pili. Wale mbona kama walikuwa vile? Kwani hamkuambia?
Wale mabwana kama
Hawakuambiwa wale kwamba nyinyi bana
kuambiwa nini yani?
Exhibition.
No. No, wa
kwamba sisi bana, unajua kuna ilifika mara nikana ogopa.
Yani wa
Sio kama unanielewa?
kama walikuwa na personal hivi yani wameuma meno.
Kuna mara ilifika nikana natazama lakini nikana ogopa. Hichi kinachotokea unajua hawa na project ya msimu unaokuja unajua. Alafu hizi ngumi unajua hazina masiara. Kwa sababu nilichotegemea pale ni entertainment, yani kuna vitu nicheke sana yani.
Sawa, sawa Rashid.
Sasa
Aidan pamoja na Michael, tuanze kuangazia kuhusiana na fights ambazo tumezichagua kidogo kuweza kuziangazia.
yeah. Yeah.
Fight ya Saidi Bwanga na Laurent Japhet ilikuwa ni kwamba tuone mkono ukichezwa kwa jinsi ambavyo walivyokuwa kila mtu sifa zake. Saidi Bwanga tunajua upcoming, Laurent Japhet historia yake kubwa, kuwepo Ghana, kutaka kupewa uraia wa Ghana na jinsi hali ilivyokuwa. Tuangazie kidogo utamu ulivyokuwepo, alafu tutakuja kuiangazia hapa jinsi mambo yalivyokuwa.
Kwenye target nimeona baadhi ya body punches alijaribu aliattempt kupiga.
So round ya kwanza kwangu mimi ilikuwa ni round ambayo Nassib of course alikuwa active kwenye fight kuliko Class.
Ya kabisa, tuone mawe yanavyokwenda.
Tuone raundi ya pili kama anavyosema Choki inakwenda vipi. Nassib anaonekana kuto kukaa sehemu moja akiwa anataka kuto kumpa muda Ibra wa kusoma, na Ibra sijaona jeb yake ikitembea vile ambavyo nimezoea kumuona katika mapambano mengi ambayo anapigana naye. Sijui ni kwa nini unadhani kwamba Ibra jeb yake haitembei katika mchezo katika raundi hizi, kuanzia raundi ya kwanza ile ambayo tumeenda na mpaka hapa ambapo tunakwenda, licha ya faida ya urefu ambao anao dhidi ya Nassib.
Ya, kwa sababu tunaona sana hapa jabu inashindwa kutembea kwa sababu tunaona Nassib amekuwa ni mtu wa kutaka kuchezea ndani muda wote, na yeye ndo anaanza kupiga jab, anapiga jab juu kama unavyoona, anapiga jab ball. Kwa hiyo tuangalie, je, itakuwaje? Bado anaendelea kumsoma au aja
Sawa, naona mtozi utamu umemnogea kidogo. Na mizuka na ya hili mpaka hili tutakuja kulitazama maana
Mizuka mingi. Hii itaigusia hii ndio ilikuwa ndo tukio letu kuu la siku ya juzi.
ila yes.
Lakini nataka tuanze kutazama kabla ya Laurent Japhet na Said Bwanga, tutazame moja kati ya fights ambazo wale vijana walitupa kila kitu. Ilikuwa ni kati ya Hamad Furahisha dhidi ya Japhet Herman.
Japhet Herman.
Nakumbuka hii kwa Laurent atatuletea, yes, hii Japhet Herman dhidi ya Hamad Furahisha.
Yes, yeah. Amadi Furahisha.
Pengine tukatazame kidogo ilivyokuwa kabla kwenda kuchambua pia kifupi.
Coaches, nini kinaenda kufanyika? Ahmad Furahisha akiwa anajaribu kuzuga au anasema kwamba kutest kwa mkono ule wa kulia, huku tayari watu wengi wakishafahamu kwamba ubora wake au strength yake ipo kwenye upande wake wa kushoto, na kazi ambayo nadhani imefanywa, sijui kwa kiasi gani Herman anaweza akaihimili. Aidan bado naona kwamba kila anapopeleka akiondoa mkono wake wa kulia anakuwa yuko open kabisa sehemu ambayo Furahisha anapeleka mkono wake wa kushoto.
Yeah.
Haya, bado anatafutana. Umakini upo hapa kwa wachambuzi wangu wote wawili. Ukiona kimya ujua anaifuatilia game kwa undani zaidi. Ukisikia wameongea tayari wamerudi na la kwao, lakini bado ngumi zinatembea. Ringi imewekwa pale kama ni tairi basi wako kwenye eneo moja ndani, ngumi zinapigwa huko, na mara nyingi ukisikia umbea wa pembeni ya ring, piga, unakutana na kingine.
Na mmoja kati ya vitu
Yes, hii ilikuwa ni moja kati ya fights ambazo zilikuwa kali sana Msumi. Nafikiri ulikuwa unakumbuka.
Yes.
Kuna kuanzia raundi ya tatu nadhani kama ndakuwa kama kumbukumbu zangu ziko sawa, wote wawili walipata cut, walichanika sehemu kubwa sana. Huyu Japhet Herman alitoboka hapa, damu nyingi zikawa zinavuja.
Amadi kachanika.
Hamad Furahisha naye akachanika damu nyingi. Kweli ilikuwa ni fight fulani ambayo mbali na hizo changamoto ambazo walizipata za majeraha, lakini bado walitupa fight kali sana, na ilikuwa ni moja kati ya fight ambazo zilikuwa technical sana. Hamad Furahisha mmoja kati ya mabondia ambao wana misingi ya muda mrefu sana kwenye amateur, amekaa kwenye amateur muda mrefu sana. Alituonesha pia kwa mara nyingine yale maarifa ambayo yuko nayo. Ilikuwa ni fight ambayo ukiangalia hapo Msumi muda mwingi alikuwa akijaribu tunasema alikuwa anacheza na hichi kibega, ili bega lake mbele
Ananiliwa.
inaitwa shoulder roll, kwa jab yake inatokea hapa, na akawa anajitahidi kuweza kumkamata Japhet Herman kwenye hiyo left hand ambayo alikuwa anapiga.
Japhet Herman.
Lakini moja kati ya mambo ambayo of course raundi za mwanzoni ni kama ilikuwa shida kwa Japhet, ilikuwa ni kwenye kuifungua hii shoulder roll hii suicide guard tunasema, yani kuifungua.
Ya Furahisha.
Maana huyu Hamad muda mwingi alikuwa ana nani hapa, kwa jab yake inatokea hapa, pap pap,
Na
na ana deflect punches ambazo zinakuja kwa hili bega hapa.
kwa ibega pa kuziba hapa ibadi asipigwe hapo.
Defense ambayo Floyd Money Mayweather alikuwa akiitumia sana wakati anacheza. Na round za baadaye akawa amepata suluhishi kuanza kuifungua hiyo shoulder roll na kuanza kumuona taratibu Hamad Furahisha akawa ameachana na hiyo shoulder roll, akawa anacheza na gadi ya kawaida. So ilikuwa ni fight ambayo mbali na kushuhudia hiki ambacho mabondia walitupa, lakini kwenye kona pia kulikuwa na hizo adjustment ambazo kila kona anajaribu kufanya. Of course round ya kwanza Hamad alifanikiwa kumcontain vizuri sana kijana Japhet, lakini baadaye ukaanza kuona taratibu Japhet Herman aanza kumbreak down, kumvunja taratibu taratibu, na ikakana kuwa ni moja kati ya fight ambazo zilikuwa kali sana, na majaji wakatupa ilikuwa ni draw.
Ni draw.
Yeah.
Naona hapo Helman Japhet amevaa Mfaume Junior.
Yeah.
Kwa pembeni kule kocha la Majaa Kama kawaida, huyo hapo anaingia kwa kasi sana, kepi nyekundu.
Yes, na kimsingi ni bondia ambaye anatoka kwenye camp moja na Mfaume Mfaume, ndio maana anajiita Mfaume, na wao wanamfananisha na kaka yao mkuu kwa sasa kwenye camp, kwa maana captain Mfaume Mfaume, wanaamini atafika kwenye hizo heights ambazo tayari Mfaume alifika.
Knuckles. Captain.
Na nakumbuka wakati fight inaendelea kwenye round kama ya tano hivi, mkuu wetu wa idara Nduru Mbura nilikuwa namuona amekaa kwa pembeni akana
Anajificha.
hataki kuangalia maana kwa yeye mdamu akaa,
Hataki kuona damu.
Huo ndio utamu wenyewe.
lakini kwa sisi watu wa ngumi hizo injuries na nini, yani ni sehemu ya mchezo, ni ajali ambazo huwa zinatokea na
Ajui sisi wa Mongoli tunavutiwa na nini? Sisi wa Mongoli mibisu ya shingo ndo kawaida.
Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya fights ambazo zilikuwa kali sana, ambazo mabondia walitupa kila kitu na mwisho wa siku majaji wakaweza kuiamua kuwa ni draw.
Kali na tamu.
Na moja kati ya mambo ambayo nafikiri pia yalirahisisha hii draw ama pengine kwa Japhet Herman kuweza ku close ile gap ambayo ilikuwa before kwenye round za mwanzoni, ni ile knockdown ambayo alipata round ya 7 au ya 8 ya fight.
Ya fight.
Alimwangusha Ahmad Furahisha. Nafikiri ile pia ilisaidia kwenye kubalance zile scorecards za majaji na wakawa wametoa hiyo draw.
Mizania.
So hii ilikuwa ni fight ya kwanza Msumi ambayo
Amadi anatokea Magomeni.
anatokea
Amadi Furahisha niliona anasapotiwa na yule Nagwa.
of course yule shabiki wa Simba, lakini nafikiri anatokea Gongo la Mboto, I think, kama nitakuwa sijakosea, kama kumbukumbu siko sawa, yes.
Gongo la Mboto. Okay. Sawa. Tuangazie fights nyingine ambayo ni mwendo wa mkono wa Said Bwanga na Laurent Japhet.
Yeah. Hii ilikuwa ni fight kali sana na nakumbuka moja kati ya fights ambazo nilipata nafasi ya kuzichambua vizuri sana viwanjani hapa ilikuwa ni hii na wanafunzi wangu hapa.
Yeah. Ndio.
Wanafunzi wangu Rashid Hamisi na mwenzako nani leo, nakumbuka mlikuwepo hapo, yeah.
Yani. Na mwanangu leo.
Deo Trafe.
Na mwanafunzi mpya Mbwaduke.
Tulichambua na Bwanduke. Lakini moja kati ya mambo ambayo yalikuwa ni ya tofauti na kile ambacho nilikitarajia. Of course wakati na tunazungumza kabla ya hii fight, Rashidi, huyu Said Bwanga nilizungumzia zaidi ile jab yake.
Yeah.
Ni moja kati ya mabondia ambao wana kujibongo bongo, wana jab nzuri sana, wana uwezo mkubwa sana wa kutunza distance kati yake na wapinzani kwa jab ambayo ina nguvu.
Yeah.
Kabla ya kuendelea tu tukatazame kilichotokea, tutakuja kuchambua hapa.
Sasa kuichukua ile silaha kubwa ambayo mara zote imekuwa ikiwazuia opponents wengi kuto kuingia ndani, kuingia kwenye pocket kwa Laurent Japhet, sioni ikiwa active mpaka muda huu. Asilimia kubwa ya punches zake nyingi anapiga na mkono wake wa nyuma, hiyo left hand lead, left hand lead. So hiyo ni detail nyingine kwa kuona Bwanga, kuona namna gani ambavyo wanaweza wakatake riski na kuingia kulazimisha hiyo inside fight.
Ya, anatake risk kwa sababu Bwanga anajitahidi kuweka ule mguu wake wa southpaw Laurent Japhet ndani, ndio maana unaona ile jabu ya tulioizoea siku zote kutoka kwa Laurent Japhet hatuioni, lakini tunaona fight nzuri kwamba kila mtu ana mitego ya hatari kwamba chochote kinaweza kutokea kwa raundi hii kuanzia ya pili katika fight hii, kwa sababu tunaona punch zinatoka za maana kama unavyoona hivyo, punch kali kwa mabondi yote wawili, chochote kinaweza kutokea kwa raundi.
Umesikia hapo wakati naanza kuzungumza, nilizungumza kuhusu hiyo silaha kubwa ya Laurent Japhet, I mean ya Laurent Japhet ambayo imekuwa ikiwaweka wapinzani wengi mbali, jab yake. Kwenye hii fight Laurent Japhet alikuwa hatumii sana jab yake. Na akitumia kwa kudanganyia, yani apige ile jab ile ambayo ilikuwa inawapush wapinzani kuwa kwenye distance.
Kwa nini Aida?
Nilizungumza hapa wiki kama mbili zilizopita kwenye kuelekea fight yake dhidi ya Farhat Manilola ambayo ilifanyika mwezi wa 5. Laurent Japhet alipata injury kwenye sparring na Dullah Mbabe. Kwa kwenye ile fight kama of course niliangalia, Laurent Japhet hakutumia kabisa ile jab yake. Of course akaniambia amerecover, lakini nilivyoangalia round ya kwanza tu pale nikapata detail ya kwanza ambayo kama ningekuwa kwenye kona ya Said Bwanga, hiyo ndio ningechukua kwanza kuifanyia kazi kwa round zinazofuatia. Kwamba mpinzani wangu ile silaha yake kubwa ambayo tunaamini ni hatari, jab yake haiko active.
Kwa sababu hilo ni swala la kudumu kwa Laurent, kwa sababu hata na Nassib walivyopigana Kinesi ilikuwa ni hivyo hivyo,
Sasa Nassib ilikuwa ni mkono wake wa nyuma.
mkono wake wa nyuma.
Akatumia mkono wa hiyo silaha yake kubwa ambayo ni jab. Ndio maana akamweka jab na mimi Nassib mbali sana kwenye ile fight kama unakumbuka vizuri.
Yes, Kinesi.
Sasa hii ni tofauti, hii ni mkono wake wa mbele. Ambao ndio hiyo jab yake, hiyo stiff jab yake kaa itumiki, mkono wa mbele ukaona yani anapiga jab ya kudanganyia, ila sio ile ya kuwasukuma wapinzani kukaa mbali.
Yes.
Na ndio maana ukaona kuanzia raundi ya pili, Bwanga of course wakawa wamegundua hicho kitu. Wakaanza kumpress, anamkimbiza na alikuwa risk taker tunasema, maana aliamua ku take risk, kuingia ndani, kulazimisha mapigano ya karibu. Maana ukashuhudia sehemu kubwa ya fight tulishuhudia ikienda kwenye kona, kwenye kona, kwenye kamba, kwenye kamba, kwenye kona. Yani ilikuwa ni fight ambayo inaenda kwenye kona kwa sababu Bwanga alikuwa akimpress. Alimpress kwa sababu alikuwa hakuna kitu ambacho kinamstop yeye Kuto kuingia ndani, kuto kuforce kuingia ndani.
Kwingine.
Akanamfuata.
Ni tofauti na alivyokuwa anapigana na Isa na Mpepeche walivyopigana viwanja vya Posta.
Kwa tofauti. Ile siku Jab ya Loren ilikuwa iko active, ilikuwa anafanya kazi.
Alikuwa anamuita mpaka kwenye canvas, anamwambia njoo, anamnamulia.
Njoo, njoo, akija na counter na left na counter na left. Of course hiyo ni strength nyingine ya Loren Japhet. Loren Japhet mmoja kati ya mabondia pia wana uwezo mkubwa sana wa kukaa kwenye kamba au kwenye kona, ambao kitaalamu ni maeneo hatari kwenye ring. Yaani kukaa kwenye kona, kwenye kamba ni maeneo ambayo yana limit uwezo wako wa kujilinda. Kwa hiyo makocha wengi huwa hawafundishi sana mabondia kukaa kwenye kona. Labda kama unaamini kwenye ability yako kwenye kujilinda, of course footwork yako kwenye kutoka. Kitu ambacho Loren niko nacho, alikuwa anamkaribisha of course Bwanga kwenye kona, kwenye kamba, ana pivot na mguu wa nyuma anatoka. Ana slip, ana dodge, anatoka. So ilikuwa ni fight ambayo defense ya Loren Japhet ilikuwa inamsaidia kutoka kwenye maeneo hatari ambayo Bwanga alikuwa anamlazimisha kwenda. Na moja kati ya mambo ambayo of course niliona ni hiyo left hand lead. Yaani kitendo cha Loren Japhet kuwa anatangulia na mkono wake huu wa nyuma.
Wa nyuma.
Wa nyuma alikuwa aanzi na jab. Na nyuma ana dodge anaondoka.
Ana dodge.
Au ana pivot anaondoka. So round za mwanzo ikawa inampa shida sana Bwanga kuweza kumkamata, kwa sababu ukiangalia kwa asilimia kubwa Bwanga alikuwa kila anapoingia kwenye pocket, pap, akimsimamisha Bwanga alikuwa anataka kutumia hiyo silaha yake kubwa ambayo ni hiyo left hook yake. Ambayo Bwanga, I mean, Loren alikuwa anaiona mara nyingi sana, anaiona na slip au anasema anapisha na anatoka.
Anapisha.
So ilikuwa ni fight ambayo ilikuwa technical sana. Mwanzoni Bwanga ali struggle kabla baadaye kuanza kupata nafasi ya
Tunaitamani kuiona rematch ya hii mechi. Ya hii fight.
Nafikiri kama mabondia akiwa tayari kutupa, hii ni moja kati ya fight ambayo binafsi nataka niione.
Tulikuwa tuna ubishani nyuma kidogo off air.
Hii mechi yake. Yeah.
Bwanga aende na nani? Bwanga tumemuona na Mwakyembe kama sikosei, ya kwanza.
Alipiga Mwakyembe na fight ambayo ilimtambulisha
Mieyusho Chichimawe kapigana na Saidi Mkola.
Francis Mieyusho Saidi Mkola.
Saidi Mkola amekuja sasa hivi hii hapa na Ron Japhet.
Yeah.
Next ni nani? Amjaribu nani Bwanga?
Of course kuna kazi nyingi sana. Ziko fights nyingi sana ambazo kwa mashabiki wangependa kuziona. Especially kwenye kilo ambazo wanacheza kilo 61 ambazo wamekuwa wakicheza mara nyingi sana. Yako majina mengi sana. Of course mwanae Juma Choki ambao unajua hawezi kupigana kwa sababu ni watu ambao wako close sana na kuelekea kwenye hii fight.
Mfano
Choki alikuwa ni moja kati ya sparring partners wake kuelekea kwenye hii fight. So ni fight ambayo of course watu wangetaka kuona, lakini sioni hiyo ikitokea, sioni ikitokea. Yeah.
Hakuna kinachoshindikana zaidi ya pesa, Aidan.
Of course huko sahihi, lakini sioni hilo
Sawa.
Kuna mmoja
likitokea.
Ni ndugu yake?
Hapana.
kama mchambuzi mwenza wako anasema hawezi kupigana na Nassib
Sio ndugu yake. Kama sio ndugu yake inawezekana.
Nani?
ambaye ulikuwa naye kwenye
Juma. Juma mpigana na Nassib mwaka jana.
Mwaka jana.
nilimsikia kuna mmoja anasema hawezi kupigana naye tena.
Alipigana na alishinda.
Ni ndugu tu ndio ambao hawezi kuruhusiwa kupigana. Mkiwa ndugu kupigana hiyo.
No, ziko nyakati nyingi sana mabondia ziko matchups nyingi sana hata Tanzania nyingi mabondia wana kwa sababu ya huo, yani huo ukaribu ambao mko nao. Of course sio kikwazo ambacho kinaweza kikazuia, lakini wengi naona
Wanazepuka.
wanazikwepa kwepa sana.
Aidan, tuelekee kwenye pambano lingine ambalo kiukweli kwangu mimi miongoni mwa best fights ambazo zilikuwepo katika usiku wa vitasa basi ni Sarah Alex dhidi ya Stumai Muki.
Yeah.
Stumai akitoka kwa Kwame, kocha Kwame, na mwisho wa siku hey, what a fight ilikuwa hii.
Basi kwa kikumbusha kilichotokea bwana Sumi.
Bado Stumai Muki akiwa anapeleka kweli kweli ngumi. Hiki ambacho nilikuwa nakitegemea kitakuwa kwa Sarah Alex kwenda kwa Stumai, nimeona Stumai anaanza nacho.
Naam. Of course watu wanasema unabadilika kutokana na mchezo. Kwa hiyo Stumai amebadilika kutokana na mpinzani wake alokutana naye safari hii. Mpinzani wake ni anapigana. Kwa hiyo ameona aanze kwa staili hiyo, nafikiri ili waende sawa kwa namna nyingine, kwa namna moja au nyingine.
Wewe huyu anatokea kwenye kambi ya Stumai Muki na bila shaka ameshare sparring nyingi sana sessions na Stumai kuja kwenye hii fight.
Umepiga sparring na Stumai kiukweli?
Kipi mlikiandaa kwenye plan ya fight ya Stumai kwenye dhidi ya Sarah Alex?
Of course tumefanya mazoezi kutokana na mpinzani jinsi alivyo, lakini pia Stumai amefanya mazoezi ya kutosha. Katika hilo kwa upande wake hatuna shaka kabisa, kwa sababu yani ni tofauti. Hii mechi ni dabi, unajua ni dabi kwa sababu mtu akikutaka manake anajiamini, anakuweza. Kwa hiyo Stumai, naam, kwa hiyo Stumai amefanya mazoezi ya kutosha, yani ki physically yuko fit.
Na Sarah amemtaka muda mrefu sana Stumai. Ukimwangalia body structure ya Sarah anaonekana kaifanyia kazi sana hii ngumi.
We mwenyewe uogopi Leila?
Watu wanasemaga vidali ya vitishi. Kwa hiyo ukitishika na kidali mapema unapigwa mapema. Kwa hiyo ngumi ni mahesabu, ngumi ni akili. Atakaye kuwa na mahesabu mazuri ndo atakaye muongoza mwenzie hapo kwenye mchezo huu wa leo.
Ni moja ya ngumi kali sana Aidan. Kumekuwa hamna contact, ni kuteleza.
Amehesabu mwamuzi.
Refa amehesabu.
Yes, na kwa mujibu wa mwamuzi ni knockdown. Kwa upande wa Sarah Alex ambaye amefanikiwa kumpeleka chini na mwamuzi anahesabu kama ambavyo kanuni zinaelekeza. Kengele haimwokoi bondia akiwa knocked down.
Hiyo ilikuwa mimi naona ni msukumo.
Haikuwa clean punch.
Yeah.
Haikuwa clean punch.
Akijitahidi kucheza jabu yake muda wote na uwezekano wa kumfungua Sarah.
Anampeleka kwenye kona. Jebu na nyoka. Sarah hataki kusogelewa. Kwa hiyo kila Stumai anapokuja na yeye anahakikisha kwamba anamharibia plan yake. Mkono wake hujatulia Sarah.
Mimi kwangu ni miongoni mwa best fight kiukweli, na natamani iwe rematch, na niliongea na Sarah off akasema natamani basi fight ikija ya rematch iwe ni ya belt ya mkanda, tupewe mkanda.
Hata mimi pia. Na inawezekana.
Yeah, mi kusema kweli kwangu ilikuwa ndo number one.
Number uno.
Number uno.
Numero uno.
Uno. Sisi Waitaliano uno.
Rashid,
Lakini bwana mtaalamu, nataka nikuulize jambo bwana. Jambo lenyewe bwana, mimi kwenye takwimu mwanzo kama kipindi kile unafanya uchambuzi yakinifu, nilikuwa nakubali takwimu za Sarah, lakini ndani ya ring pale nilikuwa nampa nafasi kubwa Stumai, lakini sikumuona Stumai yule ambaye nilikuwa nampa nafasi kwenye ring, tofauti na takwimu ambazo nilikuwa nampa Sarah. Yaani sio Stumai ambaye mimi namfahamu. Mimi ni shabiki wa Stumai, lakini nilikuwa disappointed sana kwa namna ambavyo alicheza hii fight. Yaani nini kilitokea?
Of course kwanza ni credit kwa Sarah. Sarah alikuwa best fighter kwenye hii bout. Hilo la kwanza. Lakini pili sasa kuja kumzungumzia Stumai Muki kama Stumai. Wakati nachambua fight yao ile hapa kwenye kipindi kabla ya hii fight nilizungumza Stumai of course moja ni yani ile jab ya Stumai ni one of the best jabs ambazo tuko nazo kwa wanawake kibongo bongo. Kitu ambacho kwenye hii fight hakukionekana kabisa. Na sio tu hii fight, ukirudi fight ambayo pia Stumai alicheza mara ya mwisho sisi tumeonesha dhidi ya yule Mwindi PTA kwenye undercard ya siku ya Fadhili na Bongani Malango
Ile ya bega.
Na Bongani.
kama unakumbuka. Stumai na hata kabla ya pale pia of course alikuwa na shida ya bega. Akafanya operation na nini, lakini akawa amerecover. Amepona, lakini bado baada ya kupona umuone akitumia ngumi ambayo mara nyingi sana, yani ni moja kati ya best punch yake, hiyo jab yake. So ukiangalia kwenye hii fight, Stumai ni kama waliandaa plan ya kwenda kupigana, yani na kocha wake Kwame, ile fight plan yao ilikuwa ni kwenda kupigana na Sarah Alex, tukapigane. Ingawa raundi ya kwanza aliingia na mguu wa mbele pap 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 pap. Ukiangalia asilimia kubwa ya punches ambazo Stumai alikuwa anarusha alikuwa akiingia ile kwenye pocket, kwenye umbali wa karibu tunasema kwenye pochi au sio? Alikuwa afanyi setup ya hii right hand yake na jab, yani anaingia hivi. So inampa nafasi ya Sarah kucounter na jab, ana connect na right hand, ana move, anaondoka. Kama uliangalia vizuri. Yaani Stumai alikuwa akimwona anaingia na mkono wake wa nyuma. Kwa hiyo inampa nafasi, yani ukitangulia na mkono wa nyuma ni rahisi sana kwa opponent hii ngumi zinatokea mbali. Kwa hiyo naiona vizuri na kwa nimeandaa namna ya kuizuia na kuicounter. Sarah alikuwa kila Stumai anapoingia kwenye close distance, kwenye umbali wa karibu, anafanya setup na jab, ana connect right hand, anaondoka.
Anaondoka.
Stumai anaingia hivi. Kwa hiyo ngumi inaanzia mbali. Kwa hiyo mimi naiona ikiwa inakuja, either nita pull back, nita counter na ngumi nyingine, au nita hata ikinipata, nilikuwa nishaiona, kwa nilikuwa nimejiandaa pia kuicounter ile ngumi. Ana counter anaondoka. So ilikuwa ni fight ambayo Sarah Alex alikuwa anafanikiwa kumkamata mara nyingi sana na punches zake Stumai, kwa sababu Stumai alikuwa akiingia kama hivi unavyoona, yani aingia na mkono wake wa mbele kufanya setup, kumdiscomfort, sababu moja kati ya faida ya kutangulia na mkono wako mbele Kwanza inakusaidia kufanya setup ya ngumi nyingi hizi, hii ngumi nyingine, lakini pili inakusaidia kumdiscomfort huyu mpinzani, yani kumvurugia ule uwezo wa kujilinda kwa ngumi nyingine anayokuja.
Kwa alimdharau au?
Ila nikitangulia hivi nakuwa nimeiona inakuja ile pale, kuna naandaa namna ya kuizuia na kucounter pia. So ilikuwa ni fight ambayo Sarah Alex alifanikiwa sana kwenye hilo kwa sababu mpinzani wake alikuwa akiingia kwenye close distance, kwenye umbali wa karibu, afanye setup, yani anaingia hivi. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kwa Sarah kuconnect na kuconnect anaondoka. Connect. So ilikuwa ni fight ambayo plan ya, of course, plan ya Sarah ya Stumai Muki haikuwa mbaya. Lakini bahati mbaya hakuwa na zile nyenzo za kumsaidia yeye kuitekeleza hiyo plan yake ya fight.
Ilikuwa ni kumnock down.
Umeelewa?
Baada ya hii fight, kama nilivyosema, nilikuwa nimeongea na Sarah off, nika nimempongeza kutokana na ushindi wake, kwa sababu angepigwa Sarah isingekuwa story kwa sababu Stumai yupo juu.
Yeah.
Lakini ushindi wa Sarah ni story kwa sababu anapata ngazi. Hata mwenyewe alisema kwamba mimi nataka nicheze na Stumai ili mradi nipate nyota, yani nizidi kupanda ngazi. Kwa Sarah tumpananishe na nani sasa hivi kwa bondia wa kike?
Rudiane kwanza.
Of course kwanza ningependa kuona rematch kama wataamua kutupa hiyo fight wenyewe. Lakini pili, dada wa gym huyu Stumai Muki anatokea kule pale uwanja wa Kivita wanaita, sio?
Kwame.
Ile camp ya Kwame ambako yuko kina Leila Macho, wako kina Fadhili Majia, Kidunda pia amekuwa akitrain pale sometimes akitoka jeshini ana train pale.
Mburahati.
Lakini dada yao kwenye gym ni Zulfa Macho. Mtoto wa Yusuf Macho Muso.
King Dojo.
Nimemuona.
Zulfa Macho ambaye yuko jeshini sasa hivi. Yeye pia wapo camp moja na Stumai. Na moja kati ya fights ambazo zimekuwa zikizungumzwa pia ni ile ni huo uwezekano, na of course kulikuwa na attempt huko nyuma za kujiweka hiyo fight kati ya Sarah Alex na Zulfa
Yeah.
Na Zulfa.
Macho. Kwangu mimi itakuwa ni one of the best fights ambazo tutakuwa tumeweza kuzishuhudia kwenye boxing ya wanawake. Zulfa ni moja kati ya bondia bora. Kwangu mimi ndio bondia bora wa kike ambaye tuko nao. Of course wengi watakuwa hawanielewi sababu wengi hawamfahamu. Kwa sababu nakumbuka fight, sikumbuki kama kasha kucheza kwenye fight yote ya Azam TV.
Zulfa amewahi.
Zulfa sikumbuki.
Na amewahi nafikiri.
Na kama amewahi kucheza basi ni zamani sana, kama ni zamani sana. Baada ya pale alienda jeshini, kwa watu wengi wakawa hawamuoni tena.
Sawa, tutafuta kumbukumbu, lakini mimi kama nimewahi kumuona Zulfa, achana na Leila ambaye Leila ambaye yes.
Kwa kumbukumbu zangu mimi, yani kichwani mimi Zulfa sikumbuki.
Zulfa Macho.
Zulfa Macho.
Sikumbuki.
Laila.
Mara ya mwisho of course watu wamemuona kwenye michuano ya CDF Cup ya mwaka jana ndio alicheza. Na mwaka huu pia CDF Cup ya mwaka huu alicheza pia. Ambao sisi tulionyesha kwenye michuano ya majeshi akacheza.
Yes.
Ila kwenye hizi professional fights ambazo tunaandaa kwenye vitasa sijamuona muda mrefu sana.
Hivi ile ya wanawake tupu?
Ile ya kucheza. Ile main card ilikuwa Stumai Muki.
Hakucheza ile ya wanawake tupu?
Na kipindi kile Zulfa alikuwa yuko jeshini.
Hakujishini.
Alikuwa hajapata ruhusa ya kuendelea na professional boxing.
Mimi mara ya kwanza ambao namuona Leila na Zulfa ilikuwa 2015, ingawaje ilikuwa ni mabingwa pale Tanganyika Packers, amateur walicheza pale.
Amateur hiyo.
Sawa, tuisubiri hiyo game, tuelekee katika game nyingine ambayo sasa hii ilikuwa ni nikisema yenyewe sawa, lakini kama exhibition ilikuwa Mandonga na Kaoneka. Yaani kuna muda mpaka mwamuzi amechezeni. Yaani
Mimi nilichokitarajia nimekiona.
Kwa maana ya kwa maana
Kwenye hawa mimi sikutegemea wapigane. Nilitegemea ni enjoy walichokifanya. Yaani kwa sababu kwa nafasi walizokuwa nazo, kwa sababu unajua Mandonga sio bondia wa hivyo, Mandonga ni kipenzi chetu.
watuoneshe tu burudani hiyo.
Unaelewa?
sema Mandonga kabadilika.
Kwa ni ku entertain na Kaoneka pia namuona Kaoneka akiwa na act hivi watu watampenda. So unaelewa? Kwa sababu unajua Watanzania hatupendi pia vitu vigumu vigumu sana.
Kwamba yeye yuko serious sana.
Yaani unajua mimi ni pambano kusema kweli, nilichokitarajia ndicho ambacho nilikiona. Kwa sababu sikutarajia kuona yani wanapasuana wana nini, yani nitegemea nikae pale nicheke sana, ni enjoy.
Mandonga kumaliza raundi Mandonga.
Nilienjoy. Yani nilienjoy kusema kweli.
Sio
Yeah, walinifurahisha.
ana kama jamaa alimvutavuta mwanae kidogo afike mwisho.
Mimi nilifurahi.
Hapana. Kuna sema kuna muda kama Mandonga upepo ulikata, Mandonga sasa ndo kaamua sasa kukata time kidogo Aidan ili mradi kulifanya pambano limalizike.
Mimi bana, mimi binafsi sikuona Mandonga akiwa akiwa tested, yani akitestiwa kweli na kaoneka.
Kuna moja ilimpata hivi Mandonga akaenda kukumbatia.
Yani sikuona ile yani akimjaribu kweli, yani kumjaribu sikuona kwenye fight.
Yani
Of course natoa credit kwake kwa sababu alifanikiwa kumaliza fight, kitu ambacho watu hawajazoea kuona akifanya. Fight zake nyingi huwa zinaishia njiani, Mandonga. Nyingi njiani zinaishia. Lakini hii fight ilikuwa na mwisho mpaka majaji wakaiamua. Lakini kwangu of course ilikuwa ni fight ya kuburudisha tu.
Ya kuburudisha. Ukiachana na fight hii Aidan, na mimi ni fight ambayo mitandaoni, ukiachana na fight hii mitandaoni jinsi ambayo imezungumzwa, basi ni mapafu ya mbwa, Captain wa Knuckles Mfaume Mfaume dhidi ya Kudakwashe Banda.
Hii hapo umeona hiyo?
Ni fight ambayo imezungumzwa sana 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 sana. Hebu
Watu wanasemaje? Maana sitapitia mitandaoni.
Watu wanasema Mfaume kapigwa. Wanasema Mfaume kapigwa, na sisi wadau tulikuwa tunamsikiliza senior commentator Patrick Nyembela Pato, mzee wa Liverpool, akikataa na alikataa kabla ya bouts kuisha. Alisema yeye atakuwa ni mtu wa kwanza kukataa maamuzi kama tu Mfaume atatangazwa kuwa mshindi. Alafu akasema
Basi kwanza tupate kwanza kionjo.
Tuangalie kwanza, tuone kama Pato alikuwa sahihi au hakuwa sahihi.
Tuangalie kwanza kidogo.
Tukata sababu kilitokea, yes.
Na narudi
Mwingine. Maana ni bondia mstaafu wa muda mrefu kidogo, lakini kwa uzito huu, kwa hii mechi anaona kwamba ana haki naye mwenyewe kurudi ulingoni. Bwana mjomba, wamekupata wananchi na ndugu zangu hapa, brother Nyembela na brother Aidan watakutafutia huyu mtu, atarudi tena kwa mara nyingine kwa ajili yako mjomba wangu.
Oh yes, oh yes, oh yes, Kijo. I think Mfaume has struggled to get clean
Tufanye mazoezi.
Niko tayari pia.
punches on Banda's head.
Lakini ambacho unapaswa ukifahamu vile vile misingi, tuzungumza mabondia wa Malawi jinsi walivyo, na uzuri ambao nilikwambia kwa upande mwingine ni kwamba misingi ya amacha imeweza kutupa fight nzuri kabisa.
The jab has fallen short. His combinations have fallen short. He's just walking in, swinging widely instead of going back to the jab. I give that round to Banda as well. So I give all the rounds to Banda apart from the second round.
Aliitwa bondia ndizi, lakini yeye ndio ameweza kuperform kwa hali ya juu kabisa katika mchezo huu.
I score that even, and the first round, I'm not really sure about the first round.
Na narudia tena Aidan, narudia Choki, siamini na sitaamini.
But on my card, I've given it to
Mfaume wengi kwa tunaamini kwamba ile bato ya Manzese na Mabibo ingerudi ya Piarali pamoja na Mfaume, lakini ilivyoshindikana hiyo bout akaja Kudakwashe Banda. Wengi wakaamini kwamba kaletewa bondia ndizi, yani bondia ambaye mwepesi, yani raundi ya pili afikishe, raundi ya tatu shughuli imeisha. Lakini kabla ya mengineo, Banda ametuletea fight gani dhidi ya Mfaume? Kwanza kiufundi kwako wewe binafsi, alafu mengineo ya Rashid tutakuja nayo.
Mimi kwanza kabisa haikuwa surprise kwenye plan na style ambayo Kudakwashe Banda alitumia dhidi ya Mfaume. Yaani nitarajia sababu nilipata nafasi ya kuangalia baadhi ya fight zake ambazo kacheza huko nyuma. Niliona ni bondia ambaye, na nakumbuka nilizungumza na UFM ile juzi. Alikuwa ni bondia ambaye huwa hataki shida. Yaani mtu wa jab jab left anaondoka. Yaani 1 2 1 2, yaani hataki shida, yaani hataki shida. Na hicho ndicho ambacho kwanza raundi ya kwanza alikifanya. Alikuwa anapiga anapiga anatembea. Anapiga anapiga anatembea. Alikuwa asimami. So mtihani mkubwa kwa Mfaume ambao mimi kwangu nitarajia kuona pengine kwenye plan kwenye maandalizi yao wamefanyia hilo kazi ni kuhakikisha wanambana huyu bwana. Yaani kumbana, kumfanya sio anatembea. Kitu ambacho unaona muda mwingi Kudakwashe alikuwa ana move, anatoka mbele nje ya huu mguu wa mbele wa Mfaume, anatembea, anatokea huku, anatoka huyu anaondoka. Anamzunguka, anazunguka tu kwenye ring. Kwa sababu Mfaume alikuwa ana struggle kumbana, ni kumbananisha, kumfanya stop. Ana move, anatoka huyu hapa, anaondoka. Anatoka. So hii ilikuwa ni eneo la kwanza ambalo Mfaume alipaswa kulifanyia kazi kabla ya fight, na naamini walifanyia kazi. Lakini pili alipaswa kutekeleza sasa kwenye ring ili pengine kufanya hii fight isingekuwa ngumu kwa upande wake, kwa sababu ukiangalia Kudakwashe hakuwa bondia ambaye alikuwa ana vitu vingi sana. Pattern ya ngumi yake ilikuwa inatabirika. Yaani ule mpangilio wa ngumi ilikuwa ni jab jab left, jab jab left, jab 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 left, jab left, jab left, ana move hivyo. Yani ilikuwa ni jab na straight punch zake, jab straight. Ulikuwa huoni uppercuts, ulikuwa huoni hooks, ni jab na straight punch, jab straight punch, jab na left yake, jab na left yake, anatembea. Yani hakuwa na Na pattern ya ngumi ambayo ilikuwa ni ngumu kuweza kuigundua. Yaani ilikuwa ni hivyo, anapiga ngumi zake ndefu tu. Ta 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 anaondoka. Ta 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 anaondoka. Ta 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 anaondoka. Yaani ilikuwa ni fight ambayo kama Mfaume angekuwa faster kwenye kureact. Sababu hii fight ni fight ambayo Mfaume amecheza kwenye kilo 76. Kilo ambazo ni kwa mara ya kwanza kwenye kari yake kama bondia wa ngumi za kulipwa anacheza.
Anacheza.
Na ni miaka miwili kakaa nje bila kupigana. Karejea akaja na kilo 76. Kwa unaona alikuwa mzito. Mzito kwenye kumove, alikuwa mzito kwenye reactions pia. Kwenye kucounter.
Aidan, Aidan, kwa nini watu wanaamini kwamba Malawi kashinda? Kwako wewe, kwa nini watu wanaamini hivyo?
Amepiga ngumi nyingi kwenye target. Yaani amefikisha ngumi nyingi sana. Of course ngumi zake ukiangalia zilikuwa ni kama haziumizi, lakini ngumi sio mchezo wa kuumiza.
Anadokoa dokoa.
Kitu nimejifunza wapi unajua?
Mchezo
Nakumbuka fight ya Manny Pacquiao na Man Mayweather.
Floyd, yeah.
Ile pambano lilikuwa ni pambano ambalo lilituboa watu wengi duniani kwa sababu hatukutarajia kama Mayweather angekuja kuhesabu points. Tulitegemea watakuja watafight, watu wataenjoy. Kwa baada ya pale sasa wataalamu kuja na maelezo, wengine tukaanza kujifunza kitu kutokea pale. Kwa hili pambano la Mfaume nilichokuwa nakiona, huyu Banda alikuja na hizo hesabu.
Banda,
Yaani alikuwa anatafuta hesabu, analinda zile mnaita alama 10, eh? Alikuwa analinda zile alama 10, Anaachana.
Points zake 10.
Lakini Mfaume nilikuwa namuona muda mwingi alikuwa anatafuta KO, yes, kama anatafuta KO.
Knockout punch. Knockout punch, yani anatafuta punch ambayo ingemlaza jamaa.
Lakini bado kuna vitu sijui ndo nanambia hapa uzito sio umeongezeka.
Kwanza
Mfaume nimemzoea juu huku ni kama kobra.
Sasa ndo hizo kilo ukiangalia huyu bwana, huyu Kudakwashe Banda, sio kwamba alikuwa na kitu cha kipekee sana kwenye punching yake.
Umeelewa?
Lakini ukiangalia ni Mfaume ndiye ambaye alikuwa anaruhusu hizo punches nyingi zinafika. Yaani kitu ilikuwa kimove. Yaani ilikuwa ile tunasema upper body movement, hizi movements za huku juu.
Umeona hii hapa anapigwa ya pili, anapigwa.
Movements za huku juu ulikuwa uzioni, kwa hiyo ikawa ni rahisi kwa
Ya nne, ya tano, ya sita.
Kapigwa nyingi sana hizi.
Hapo Mfaume hajareact, yani katika ngumi sita hajareact hata moja.
Nadhani ni mimi kwangu mimi of course nafikiri ni changamoto ya hizi kilo. Yaani kilo ni mara ya kwanza anacheza kwenye kilo 76.
Kwa ukiongezeka,
Dhidi ya mtu ambaye
Oh,
inaweza kuathiri kwenye body movement.
Definitely.
Yes, kwa sababu
Definitely.
Lazima.
Sio kwa mzito tayari, alikuwa mzito.
Unakuwa mzito.
Unakuwa mzito.
Unakuwa mzito.
Nguli, upendeleo.
Mimi nilichokiona kwenye hili pambano, kwanza mpinzani alikuwa bora kuliko Mfaume. Kwa maana kwamba alikuwa alitumia vizuri urefu wake, kimo chake, lakini alikuwa hataki kumsogelea Mfaume, alikuwa anamweka mbali kwa sababu ana mikono mirefu ambayo inaweza ikafika. Lakini cha pili, ukimwangalia Mfaume hata body language yake inaonyesha kabisa kwamba hana mazoezi.
Sawa.
Yaani wewe unaweza ukawa unazungumza kwa kuzungumzia rekodi zake za zilizopita, lakini kwenye hili pambano hata unaona
No, sijazungumzia rekodi Nguli. Nimesema amekaa miaka miwili bila kucheza fight yoyote.
Bila kucheza fight.
Sawa.
So tayari anaonyesha hakuwa tayari kwa ajili ya fight.
Hakuwa active.
Yaani 2 years nje ya ulingo.
Ya fight hiyo. Unaona? Kwa hiyo nafikiri mazoezi pia yalimgharimu. Hakuwa na mazoezi ya kutosha.
Na mimi hapa
Hata kuna muda ulikuwa unakwenda ulikuwa unaona kama anakata pumzi.
Unaweza kuwa uko sahihi.
Yeah.
Uko sahihi.
Sawa.
Yaani in short ni kwamba miaka miwili ya kukaa nje plus hizo kilo zimeathiri performance.
Aida ni hapa,
Yaani huo ndio ukweli.
Nje ya ulingo tunahitaji. Nje ya ulingo tunahitaji. Kwa sababu ya muda.
Arudi bana, arudi Mfaume tunamfahamu.
Sawa.
Nafikiri atarejea.
Sawa, turudi kwenye main fight sasa jamani.
Arudi Mfaume Sio Mfaume tunamfahamu.
Turudi kwenye main fight.
Niliongea na kocha wake. Niliongea na kocha wake baada ya fight akasema yes, watamrejesha yule Mfaume ambao wao
Arudi bana.
Ramajaa tunakutegemea. Tuelekee kwenye main fight ambayo ni kututanisha watu wote pale. Ibrahim Class dhidi ya Nassib. Jambo la kwanza nilipenda maandalizi ya wote wawili kutupatia show ya kuelekea katika ulingo, kupiga kile kifilimbi kile, kifilimbi kile.
Kinani.
Filimbi, lakini the way Ibrahim Class alivyoingia na yenyewe, mtoto kautaka ile, yani ilikuwa ni kionjo kimoja kitamu sana kuonyesha kwamba hii ni main event ambayo tulikuwa tunaisubiri na kweli imetuletea.
Nai.
Wamombo wanaita ring walk. Ndio mchakato wa bondia kutoka chumbani kwenda kwenye ring. Na kimsingi kwenye professional boxing pambano la ngumi linaanzia kwenye ule muda bondia akiwa anatoka ndani anakwenda kwenye ring. Yaani pale ndo fight inaanzia pale. Sasa kabla kwenda kuangalia hayo yote tukajikumbusha kilichotokea kwenye hii fight kati ya Class na Nassib.
Kuto kumpa muda Ibra wa kusoma, na Ibra sijaona jeb yake ikitembea vile ambavyo nimezoea kumuona katika mapambano mengi ambayo anapigana naye. Sijui ni kwa nini unadhani kwamba Ibra jeb yake haitembei katika mchezo katika raundi hizi, kuanzia raundi ya kwanza ile ambayo tumeenda na mpaka hapa ambapo tunakwenda, licha ya faida ya urefu ambao anao dhidi ya Nassib.
Ya, kwa sababu tunaona sana hapa jabu inashindwa kutembea kwa sababu tunaona Nassib amekuwa ni mtu wa kutaka kuchezea ndani muda wote, na yeye ndo anaanza kupiga jab, anapiga jab juu kama unavyoona, anapiga jab ball. Kwa hiyo tuangalie, je, itakuwaje? Bado anaendelea kumsoma au Ibra hajapata nafasi nzuri ya kuweza kushambulia makonde yake.
Na ukiangalia Pato, huo mkono wa mbele, huo mkono wa jab, hiyo southpaw jab ya Nassib anajitahidi kuhakikisha inakuwa juu ya jab ya, yani mkono wake unakuwa juu ya jab ya Class, kitu ambacho
Nice one punch. Nice one punch.
Kazi nikaona ni kweli.
Kuna kitu hapa Rashid alikuwa anazungumza.
Yani kuna kitu ulikuwa una analyze kuhusiana na Ibra, ukawa unamwambia, ukawa unasema Nassib kuna ngumi ambayo Ibra Class Nassib inampa tabu kuiona, na mara zote Ibra ilikuwa akiipeleka ilikuwa inafika na ilikuwa kama inamsurprise.
Yeah. Yeah.
Sasa kilichokuwa kinastaajabisha, yani Nassib light kama angekuwa anaitumia, Ibra kama angekuwa anaitumia ile, nafikiri ushindi ungekuwa mweupe sana kuliko namna ambavyo, kwa sababu Pacman
Ibra.
Nassib.
alikuwa kama nyao, yani alikuwa kama nyao namna ambavyo ana dance naye.
Sawa.
So ni kitu ambacho nikasema yes, mtaalamu kuna kitu ananiambia. Sasa why wale watu ambao walikuwa wanamzunguka Ibra na walikuwa wanaongea naye mara kwa mara walikuwa wakioni ambacho binafsi nilikuwa naona kama ndio kitu pekee kingeweza kutofautisha kati ya Ibra na Nassib.
Yeah.
Aidan, kwa upana sisi tutakuwa tuna maswali yetu huku, tulichokiona, tulichokishuhudia kwako ni fight ya aina gani? Wametupa fight gani hawa mabwana wawili?
Ilikuwa ni fight nzuri kwanza. Lakini kubwa mapambano ya marudiano duniani kote. Yaani ndio unapoomba rematch, basi sisi watazamaji tunatarajia kuona kitu cha tofauti. Yaani rematch zipo kwa ajili ya wewe uliomba kwa adjust, uliopigwa fight ya nyuma. Fight ile nyuma Nassib alipoteza kwa Class. Kwa wengi tulikuwa tunasubiri kuona ata adjust vipi kutokea fight ya mwaka 2020. Na hapo ndiko ambako kaona sasa kwenye hii fight Nassib mimi kwangu alibadilika sana kiasi cha kumpa Class fight ngumu. Hii ilikuwa ni fight moja kati ya fights ambazo sikumuona Class yule ambaye namfahamu kwa sababu ya huo bora ambao Nassib alikuwa nao.
Binafsi.
Huo ndio ukweli. Jambo la kwanza of course ilikuwa ni kwenye movements. Unajua ukiangalia hata hiyo position muda wote Nassib alikuwa ana maintain huu mguu wake wa mbele unakuwa anauingizia ndani, hata anapoingia kwenye close hiyo kwenye umbali wa karibu anaingia pap, anamweka mbali Class, anatumia left hand yake mara nyingi sana, ikawa inampa shida sana. Ukiangalia ngumi nyingi ambazo Class alikuwa anakutana nayo, hasa hiyo left hand, na hiyo left hook ya Nassib, hiyo ngumi ya mkono wake wa nyuma alikuwa Class anakutana nayo, tunasema kwenye blind side, kwenye upande pofu. Yaani Nassib anapoingia kwenye umbali wa karibu, pap, anamweka mbali, anamweka mbali, maana automatically ile left ikiwa inakuja, Class anakuwa sio kwenye position ya kuiona, anakuwa ioni. Lakini hilo pia likawa linamsaidia Nassib kuweza kumeza hii jab ya Class. Class tunafahamu silaha yake kubwa pia ni jab. Jab na movements. Kwenye hii fight movements za Nassib ambazo ali maintain kwa fight almost nzima za kuhakikisha muda wote anatokea huku kwenye mguu wa mbele wa Class zikawa zinafanya Class anakuwa limited kupiga jab yake. Mtu akiwa na move kutoka nje hawezi kupiga jab hivi, jab inapigwa hivi. Hawezi kupiga hivi jab.
Yeah.
Sasa na move anaenda hivi.
Yes.
Kwa hiyo anampa shida Class kutumia jab yake sawa sawa. Na ikawa anampa nafasi ya Nassib kutumia right hook yake, kutumia left hook yake ambazo nyingi zikawa zinamkamata Class.
Class.
Lakini kubwa ambalo pia naona lilimpa shida sana na Class ni feints. Nassib alikuwa na feint sana hii fight. Yaani alikuwa na kufeint ile kutishia, ni kama pa, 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 yani alikuwa na feint sana. Ikawa ina discomfort kiasi fulani Class, na kwa sababu target ilikuwa haijasimama. Muda tena ina move na kwa hiyo inampa nafasi ngumu sana na wakati mgumu sana Class kuweza kufikisha punches zake, ingawa kuna baadhi ya nyakati ambacho ulizungumza nani Rashidi, ngumi ambayo ilifanikiwa sana mbali na jab ya Class kuwa ilikuwa inamezwa muda mwingi na alikuwa haitumii sana, akutumia kabisa jab yake, ni hiyo tunasema right and lead wanaita wenyewe wa Mombo. Yani alikuwa ana baada ya kuwa jab yake imemezwa, akawa kuna baadhi ya nyakati ana tangulia na mkono wake wa nyuma akiwa ame keep distance, ikawa inafanikiwa sana na
Aidan, muda wetu unakimbia, umetukimbia kweli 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 kweli. Matokeo yalikuwa sawa kwa wote ama mmoja alipaswa kushinda?
Nafikiri Nassib aliscore zaidi. Nafikiri Nassib aliscore zaidi.
Very true.
Aliscore zaidi ya Class.
Class ya Hamini.
Mimi nafikiri wamelinda brand.
Mimi kwa jicho langu mimi nafikiri Nassib aliscore zaidi.
Majaji wamelinda brand.
Tunaiona ikirudi kwa haraka ile mechi yao.
Watupe fight ya tatu.
La kumalizia Aidan.
Ile mechi ya tatu, hii fight yao ya pili.
Ya pili, yes.
Watupe ya tatu, tuondoe bishi kabisa.
Afu nahisi nataka iwe mkanda.
Wote
Inawezekana.
Nafikiri mkanda itakuwa inapendeza.
Yeah.
Bibi binafsi nilikuwa naiona kwamba hii fight wapo Nassib angepoteza, ingekuwa ni follow ya Nassib Pacman.
Bila shaka, kwa sababu angekuwa amepigwa na mabondia almost karibu wote ambao wanafanya vizuri kwa sasa hivi. Yaani hao vijana ambao wanafanya vizuri sasa hivi wamempiga. So ingekuwa Yeah.
Shukrani na. Sawa, shukrani sana Aidan Mlimila. Kiukweli tumefurahi sana uwepo wako hapa na tuweza kuichambua hii kwa upana wake na ukubwa wake.
Ingawa muda hautoshi, kwa mtozi aniongezee muda.
Mambo ni mengi.
Sawa, shukrani sana Aidan Mlimila. Mimi zamani kidogo namuita Kamfoli Bangula pale katikati tulikuwa naingiza kutana na kocha mmoja hivi wa Guinea. Alikuwa hapa katika kutupatia vitasa kile kilichojiri katika usiku wa vitasa ngumi ijiwe. Bado nipo na wachambuzi wangu Rashid Don Hamis the Heavyweight Pandit pamoja na Michael Johnson Nguli. Mimi ni Said Salim Msumi. Tupate mapumziko kisha tutarejea.